Tumefika dereva.
Tumefika dogo.
Nauli ni shilingi ngapi?
Kwani hujui nauli shilingi ngapi dogo?
Kaka mimi huku mjini ni mgeni.
Nauli ni 2500 dogo.
Mbili
500.
2500. 1, 2, 500. Shukrani asie.
Sawa dogo.
Asante sana. Halo Hamisi. Ndo nimefika hapa. Hapa kuna bango la Sprite hapa ndo nimefika mwanangu. Sawa Hamisi. Sawa sawa, nakusubiria hapa hapa, nimesimama hapa hapa. Sawa Hamisi, nakusubiria hapa.
Begi langu jamani, na begi wameniibia jamani, begi langu jamani, jamani, kwani nimekaribishwa mjini? Begi langu wameniibia jamani. Simu yangu imeibiwa kwa sababu namaliza hapo. Mwanangu kweli hapa mjini shule. Mwanangu mjini shule.
Karibu bwana Jafet, hapa ndo nyumbani kwangu napoishi.
Lakini kaka huku mjini mna huruma kabisa kaka.
Jali, jali, jali ndugu, ndio vijana wa vijana walivyo, usijali.
Mwanangu mmenisafisha. Kweli nilikuwa nimekuletea zawadi, nilikuwa nimekuletea maembe, nimekubebea vitu vingi hadi miogo.
Najua rafiki yangu nakukarimu sana, lakini hayo yote yashapita. Tutajua, tutakaa chini, tutajua jinsi ya kupata vitu vyako.
Ina shida mwanangu, nilikuwa na kiu.
Usijali. Kaka, usijali. Karibu dada, karibu. Karibu, jisikie uko nyumbani kabisa. Karibu. Usitoke hapo, usitoke hapo.
Kwa nini unasema kupika chai? Subiri nafua mama. Unazingua. Siku umekuwa na dharau.
Nisamehe, ni bahati mbaya tu pale. Tena.
Kila siku shida kuuliza maneno yako haya.
Mama, karibu chai. Sasha, karibu chai.
Asante.
Washangu.
Kaka, mbona umeondoka hujanywa chai?
Haya kazi yako. Usijali kuhusu mimi. Gosi. Gosi.
Naam boss. Niko huku boss.
Uko wapi?
Nilikuwa nakunywa chai pale boss.
Na unafanya nini?
Nilikuwa nakunywa chai pale boss.
Hebu nifungulie geti niwahi kazini.
Samahani lakini boss wangu, sitarudia tena, sitarudia tena boss wangu.
Nifungulie geti niwahi kazini. Kaka, fanya kazi.
Samahani boss wangu. Yaani hivi kazi vingine hivi. Tena mtoto kama huyu ananiambia fungua geti. Anakuwa kama yule jamaa anasema, wewe zoni haujui.
Sasa feti.
Ila
Naona kwa zikupa zimekupendeza.
japokuwa suruali ilikuwa inanipoa paya, mambo yenu mjini bana ni suruali.
Sasa enda shida moja basi nende kazini baadaye tutaonana.
Kaka ngoja twende wote, maana hapa mimi siwezi kushinda mwenyewe kaka.
Tunajua bado mgeni, inabidi ukae upumzike.
Hapana kaka, kijijini nafanya kila kazi nafanya.
Basi na shida tuongezane.
Ngoja basi niache kabisa.
Unafanyaje hapa?
Nilikuwa natafuta chakula kidogo hapa.
Natafuta chakula tulishaomba usiingie huku ndani.
Sasa nimeona hujapika, inabidi niingie mwenyewe hapa.
Uliuliza sijapika wewe kama nani?
Ina maana umesahau nani baba mwenye nyumba hapa?
Baba mwenye nyumba, wewe kazi yako ni kule getini na ulishaomba usiingie huku ndani. Naomba utoke uende kule getini.
Hamna shida, ngoja nitoke, lakini pika.
Nipike wewe kama nani unaniambia nishaomba.
Mimi ndo baba mwenye nyumba hii.
Baba mwenye nyumba.
Hapo ndo siku kwangu. Subiri hapo.
Sawa sawa. Kaka, si ungeniambia tu nikusaidie kubeba basi.
Subiri usijali. Nenda tu. Weka.
Hapa.
Weka kwa kama.
Wapi? Asante kaka. Kuna vitu vingine vya kubeba kaka?
Hamna tayari. Mwingine bwana simama.
Ah, sio mbaya. Ni baba anaumwa sana. Baba anaumwa ndio maana mwanangu kakufuata. Saidia mambo fulani. Sasa nilikuwa nataka.
Oya wewe.
Wewe Feti. Hapo. Vipi ona mjua huyu?
Huyu jamaa ndio aliyoniibia pale stendi.
Basi sawa, usije tutamtafuta.
Hakuna kaka, tukimfuata amekwenda pale.
Tutamtafuta, usijali, usijali.
Huyu jamaa.
Lucy. Lucy.
Amewa.
Come.
Shikamoo.
Sasa nataka nitoke. Pote hela. Upike. Gari nyama.
Wageni. Tena mpige makofi kwa mkosi, unajua tena. Sawa wageni. Halo. Mimi naomba niko nyumbani kwa wanaume.
Ah, Lucy, Lucy, Lucy. Ndio mwanangu.
Abeta. Shikamoo.
Nishakwambia kuhusiana na habari ya salama. Nishakukanya usinisalimie. Sasa sikia, mimi nataka nitoke kidogo. Sasa kuna pesa nitakuachia hapa. Nataka unipikie wali maharage.
Samahani kaka, lakini mama ameniachia maagizo kupika ugali na nyama mchana.
Sikiliza mimi. Au utaka?
Begi. Begi. Ah, nakupenda. Begi wewe nani pesa? Ah, mwanangu cha Arusha hichi. Mimi nimetoka Jamaica hichi. Nani tena wanasumbua huyu kwa mageti ya watu? Anikatisha simu hapa. Kama tajiri hapa. Watu wanasumbua hapa jamani. Nani wewe?
Wewe fungui geti muda wote wewe.
Nini shida?
Fungua geti hebu niingie.
Wewe ni nani?
Wewe fungua geti utajua.
Kama nani?
Eh?
Wewe unaongea kama nani?
Boda boda.
Boda boda?
Ndio.
Mbona sijapata ujumbe wako kwamba unakuja wewe?
Wewe fungua geti, nimepigwa simu.
Na nani?
Na bi mkubwa hapo.
Ah, hamna kuingia hapa.
Oa, oa.
Hamna kuingia hapa.
Fungua geti ba.
Hamna kuingia hapa. Sumbua sumbua hapa.
Nini kelele mgosi?
Kuna kamtu kanasumbua huku.
Wewe ni mtu wangu nimemwagiza.
Ah, kumbe ni kamtu kabosi bwana. Ngoja nikaangalie hapa. Kako. Eh, kako. Samani bosi lakini.
Kwa hiyo.
Haya, kwaheri. Kwa neema ya Bwana, kwa neema. Kwa neema ya Bwana, kwa neema. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema. Wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema. Ya mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi unajongea.
Mgosi. Mgosi.
Unasemaje?
Mgosi. Mama ameondoka asubuhi, ameniachia hela akaniambia nipike ugali na nyama. Kaka Bright naye ameniachia hela akaniambia nipike uboba na maharage. Kwa hiyo nashindwa nifanyeje.
Mbona tatizo dogo sana hilo. Kwani wewe chips na nyama mkula lini?
Sasa sikumbuki kwa mara mwisho lini.
Basi cha kufanya hapo, chukua hiyo hela, nenda kanunue chips mbili. Ya kwako na ya kwangu. Tuje tule.
Mama akirudi jioni akiuliza chakula.
Atajua mwenyewe. Kwani umesahau mimi ndo baba mwenye nyumba hii? Fanya hivyo.
Mimi nikamalizie kufanya usafi narudi.
Haina shida.
Lucy! Lucy!
Abe.
Hebu njoo. Hivi unajua jibu wako kweli? Maana kwanza umeamka asubuhi, chumba changu kilifanya safi, alafu pia kuna nguo zangu ziko pale ndani, chafu nahitaji. Sio, naelewa sawa.
Lucy! Lucy!
Abe.
Njoo. Maelekezo nimekupa ya kwako. Wewe si chakula, ndio kazini nimechoka. Hauna hata huruma.
Ulivyoniachia hela kaka naye akaniachia hela akaniambia nipike ubaba na maharage na ulivyoniambia nipike ugali nikashindwa jinsi ya kufanya nikampata mgosi.
Usije kana habari zako. Mgosi ndo nani? Mgosi ndo nani mwenye nyumba? Ndo mwenye nyumba mgosi? Na mjua mgosi sasa hivi aje hapa.
Hamna kitu bosi.
Lucy nimemwachia apike ugali wa nyama. Anakuja ananiambia mgosi kasema hivi, akanunue chips yako aje?
Kwani mimi nani kwenye nyumba?
Hapo inakuwaje? Wewe ndo baba mwenye nyumba?
Kwani mimi nani kwenye nyumba? Hapana.
Baba mwenye nyumba?
Hapana.
I say habari sitaki. Lucy, kuwa makini na mimi.
Bosi, lakini
Kama unataka kazi,
mimi sijamwambia kitu huyu.
ungemwambia nini? Kama amesema mgosi kasema kwa uso mgosi.
Huyu ni muongo.
Bosi ndo aliniambia tu
Wewe mgosi.
Kweli tena.
Wewe mgosi.
tukanunue chips.
I say habari sitaki.
Huyu ni muongo huyu.
Sitaki kusikia habari.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Lucy, kuwa makini na kazi yako.
Sawa bosi.
Ah, kumbuka Jumapili kama hii mzee wangu alikuwa anatupelekaga nani shamba hadi Jumapili. Alikuwa anaga mapumziko yule mzee.
Kwani umwache mendeleaje?
Sababu umeenda kwenye point, maanake mzee nimemwacha mgonjwa balaa.
Anaumwa sana.
Anaumwa mzee na hali ni ngumu kule nyumbani sana.
Sasa bidi tufanyie mpango wa biashara.
Ah, kaka biashara.
Fanya hata biashara kidogo, kupata hela unatumia, utanunua dawa.
Ah, tutaweza ukafanya hivyo. Maana mimi mgeni huku.
Maana hapa mjini biashara ipo, inawezekana.
Ah, sija kanibia kama alivyonibia huku.
Ah, hamna. Hiyo pale kwa unakaribishwa tu, lakini mambo kama hayo.
Tutaangalia jambo la kufanya, lakini ndio hivyo kaka.
Yaani
Wewe mpaka jioni tutakuwa tumeshapata wazo. Mawazo si unajua hakosekani ndugu yangu tena.
ni kweli, ni kweli.
Ah, sawa kaka, hamna shida.
Yaani kwamba unafanya biashara, pata hela kidogo unamtumia kule kijijini kununua dawa.
Kwa tunaweza tukatuma hela huku ikafika kule kwetu.
Unatuma kule unanunua dawa. Sasa simu si hauna, mimi nitatumia simu yangu.
Ah, sawa, hapo umeongea, hapo.
Hamisi. Wewe Hamisi. Afadhali nimekukuta. Fundi wewe mkaa chini kama kuku zizini. Nimefuata kodi yangu. Bwana, nimefuata kodi yangu.